Mtazamaji wa Wasafi Media, hapa ni kwenye machinjio ya kisasa kabisa hapa mkoani Shinyanga, ambapo bodi ya nyama imefika hapa kwa ajili ya kufanya ukaguzi juu ya swala zima la uchinjaji wa nyama kwenye eneo hili.
Kwa ujumla tulichokiona kwa haraka haraka ni kwamba wafanyakazi wa humu ndani, kwa maana ya wale wachunaji na wanaochinja, wanahitaji mafunzo ili kuweza kufanya shughuli zao kwa weledi, kwa sababu wanafanya kinyume cha utaratibu kidogo, utaratibu ambao unatakiwa uzingatiwe ili kuhakikisha kwamba nyama haichafuliwi. Na tumeona kwenye sehemu ambapo panatakiwa kutumika maji, baada ya kutumia visu hawatumii maji. Pale ambapo kunatakiwa maji ya moto, maji ya moto yapo lakini hawajawasha mfumo wa maji moto, pengine kwa sababu ya kusevu gharama ya umeme. Lakini kimsingi ni kwamba wanatakiwa wapewe mafunzo ili waweze kuelewa sababu ya kutumia maji ya moto pale ambapo inatakiwa kutumika maji ya moto, sababu ya kuosha visu mara baada ya kuvitumia, na sababu ya kutenganisha eneo safi na eneo chafu. Na ni mafunzo ambayo yanatakiwa yaendelevu kwa sababu wanaingia na kutoka, wapo wapya wanaingia, wanatoka wa zamani. Kweli kwamba hii machinjio inachinja chini ya kiwango chake, na kwa haraka haraka hii machinjio ina uwezo wa kuchinja ng'ombe zaidi ya 500 kwa siku, lakini kwa sasa wanachinja ng'ombe zaidi ya chini ya 50. Na kama ambavyo wamesema na mimi ni kwamba kwa sasa hivi ng'ombe wanaochinjwa hapo kwa kiasi kikubwa wanatumika hapa hapa Shinyanga na hawatoki nje ya hapa. Kwa hiyo sisi kama bodi ya nyama tumefika ili tuweze kuona hadhi ya machinjio, ili tunapoanza kuitafutia masoko, kwa maana ya kwamba ng'ombe wanaotoka hapa waweze kuuzwa nje ya Shinyanga na nje ya Tanzania, tuweze kujua kwanza hali ya machinjio ikoje. Kwa hiyo tutakachokifanya ni kuweza kuwaunganisha na wanunuzi kutoka sehemu mbalimbali nje ya hapa Shinyanga na nje ya Tanzania pia. Na ukweli ni kwamba bado tuna miundombinu michache sana kama hii hapa nchini. Kwa hiyo tungetamani hii machinjio itumike kwa ufanisi uliokusudiwa ili basi iweze kuhudumia sehemu nyingi zaidi za Tanzania na sehemu za nje ya Tanzania. Wasimamizi wa sheria, taratibu na kanuni wahakikishe kwamba wanazuia uchinjaji holela huko mtaani ili mifugo iweze kuletwa katika machinjio hii ya kisasa, na ili kuhakikisha kwamba machinjio hii inatumika kwa capacity ambayo imekusudiwa.
Maelekezo tumeyaelewa, tumeyapokea vizuri, tutafuata maelekezo yao. Sana sana wamekazia tupate semina kidogo ya matumizi bora ili nyama iwe na ubora zaidi, kizi viwango. Vile vile ni faida kwa taifa. Semina ni vyema zaidi ili kila mtu aelewe kile ambacho anakifanya.
Machinjio ile ilijengwa ni mmoja wa mradi wa kimkakati. Umejengwa na kupitia fedha za World Bank. Lakini manispaa vile vile tuliwekeza fedha pale zaidi ya milioni 200 kutoka mapato ya ndani. Kwa hiyo tunatamani sasa tuanze kupata kipato kutoka ndani ya machinjio ile, lakini vile vile tuanze kupata watu waendelee kupata nyama safi na salama kama alivyosema, nyama yenye usafi wake na kila kitu, na tu export ikiwezekana.
Kutoka mkoani Shinyanga, mimi naitwa Abel Michael, Wasafi News.